Imesalia takriban miezi miwili na nusu kabla ya kura za uchaguzi mkuu, huku taifa likiendelea na maombi. Viongozi wamekuwa wakitoa ahadi mbalimbali. Akionekana kuwajibu wenye shaka, rais amesema hana nia ya kusalia mamlakani baada ya hatamu yake kuishia baadaye mwaka huu.
Is a task that is passed from a generation to a generation. Generation and generations of leaders are therefore called upon to pass that baton unbroken, and I intend to do just that.
Wakati huo huo, rais amewataka wawaniaji urais watakaoshindwa kubali matokeo.
Knowing that there will only be one winner, as we have been told, and our prayer is that we shall accept and be able to move forward and live to fight another day.
Kuhusu maisha yake ya kustaafu, naibu rais pia alitumia hafla hii kuwaomba msamaha aliowakosea.
I know also in this journey, many people have hurt me. But on this prayer breakfast, I forgive everybody.
Naibu rais pia alitumia nafasi hii kuwaomba msamaha aliyowakosea. Na mgombea mwenza wa urais katika muungano wa Azimio, Martha Karua, amewasihi viongozi wawe waungwana. Muungwana ni vitendo, sio kuzungumza tu.
I may have fallen short of expectations of my boss, His Excellency the President, my good friend. I ask for your forgiveness.
Moving forward, and especially after these prayers, that our actions match our words. How we pray, especially for us leaders, even as we compete, we compete with ideas, not insults.
Jaji Mkuu Martha Koome alihimiza IEBC iandae uchaguzi huru wenye haki na uwazi.
We join in one accord to pray against the spirit of fear of violence that is related to elections. Let no Kenyan be subjected to violence.
Angela Cheror, K24 TV, Nairobi.